Watu wengi wanapopewa ufahamu na Mungu, kuna kitu kinatokea. Ndio maana ukisoma Zaburi 119 mstari wa 100, Zaburi 119 mstari wa 100, Biblia inaeleza maneno haya. Mstari wa 100, Zaburi 119 mstari wa 100 anasema hivi: ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Umeona huyu mtu anavyosema? Ninao nini? Ufahamu. Elewa ni ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa Mungu kija ndani yako, hata kama wewe ni kijana mdogo, watu wengine watakuheshimu. Maana sio wewe, ni Mungu ndani yako. Na ufahamu huu ndio maana unakujaga na maarifa ya Mungu. Unakuja pia na hekima. Hekima unapambanua saa unapoongea. Ufahamu kisha kujulisha, hekima kibinadamu inachuja, inakupa kuongea kile ambacho hakileti ukakasi kwa watu. Unaweza ukaona mtu ni kahaba, ameingia kanisani kahaba. Ufahamu wa Mungu unakwambia huyu ni kahaba. Alafu ufahamu huo huo unaleta maarifa ili tokee kwenye hekima. Unamwambia Mungu nifanye nini? Mungu anakuambia mwambie aache tabia kutoka nje ya ndoa, ama anasumbuliwa na roho fulani, ama amekuwa mtu wa kuolewa na kuachwa, kuolewa na kuolewa na kuolewa na wengi, ama wengine wanasema spirit husband. Naelewa? Ukisikia spirit husband maana yake ni roho ya nini? Roho ya ukahaba, roho ya zinaa. Maana yake hatosheki na mwanaume mmoja. Sasa ingekuwa Mungu anaongea kibinadamu, ungemsikiliza kama anavyoongea kwenye Yohana sura ya 4 alipokutana na yule mwanamke kwenye kisima cha Yakobo. Angemwambia unao wanaume 6 na ulio naye sasa sio mume wako. Maana huyo alikuwa kahaba. Lakini alikuwa anaongea personal. Alikuwa anaongea binafsi wawili. Lakini angekuwa anaongea kwa jumla asingemwambia hivi. Vinginevyo huwezi kulelea kanisa, kila mtu anakuja na tabia yake. Nani elewa kitu nasema? Ndio maana kuna kahaba moja aliletwa mbele ya Yesu, amekamatwa mtaani. Wanasema huyu ni kahaba, huyu anastahili auawe. Wakamleta mbele ya Yesu, akasema wewe unasemaje juu ya mtu huyu? Yesu akaangalia akasema ni kweli ni kahaba, lakini mimi si nimekuja kwa ajili ya kuponya hii roho. Alipoangalia ile roho akakuta ile roho imepondeka, inamtaka yeye. Kwa kuwa inamtaka Yesu, hataki adhalilishwe. Mungu asema mimi nilikuja kwa wale waliopotea. Sasa akasema hivi, sasa nyie mnatakaje? Anastahili kupigwa mawe mpaka afe? Oh. Ni kahaba. Wewe unasemaje mtu wa namna hii? Maana wana ushahidi. Yeye akasema hivi, ambaye anaona hana dhambi yoyote awe wa kwanza kuchukua jiwe kumpiga. Maana lengo lenu mnataka kumpiga. Ambaye anajua hana dhambi yoyote, chukua jiwe anza kumpiga. Alafu yeye akawa anachora chora. Anavyokuwa anachora anaiambia nafsi zao, wewe mbona ni muongo? Sio dhambi hiyo. Wewe mbona una fitina? Wewe mbona ukiona cha mtu unyamazi? Kila mtu alipokuwa anashuhudiwa ndani, kumbuka Mungu ni roho. Wakati anachora chora alikuwa anaelewa kila njia ya mtu. Wao wakaanza kutoroka moja baada ya Yesu alipoinua kichwa chake, unaweza kwamba unafikiri kwamba alikuwa hayupo, alikuwa katika roho akishughulikia zile roho zingine ambazo zinajifanya zina haki. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa hiyo hata hukumu anayeifanya hukumu ni nani? Ni Mungu kwa ufahamu wake. Anakuambia huyu mtu simuhitaji, amechosha kwa sababu 1 2 3, simuhitaji kwenye ufalme wangu, mtaki kwenye huyo ni Mungu mwenyewe anamuondoa, sio mtu. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unaelewa. Ndio maana yule mwanamke kahaba Mungu alimhudumia kwa namna, baadaye akamwambia hivi, wako wapi washtaki wako? Akasema wamekimbia wote. Maana yeye anaangalia katika mwili, na yeye akamwambia hivi, na mimi sikuhukumu, ila usitende dhambi.
Tena. Sema amekusamehe usitende dhambi tena. Ndio maana Biblia inasema hata makahaba watatutangulia katika ufalme wa Mungu. Usifikiri kitu cha mchezo.